Oh, kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Oh, mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Na saa hiyo mambo ya Ruto sijui one term, sijui Ruto tano mbili, hiyo tulishamalizana nayo. Saa hii gari kwa mteremuko na breki imekatika. Kwa hivyo chunge breki isipite na wewe, gari isipite na wewe. Oh, Mr. Speaker, hii Kenya nataka kuambia vijana wenye wamesimama hapa wenye wananiangalia ya kwamba hii Kenya hata wewe uchukuliwe sasa hivi Mr. Speaker, ukuwe president ya hii Kenya, huwezi maliza shida ya hawa, huwezi maliza shida ya hawa. Hawa bado watakaa tu kwa hii gunia, hata wewe ndio ukuwe president, kwa sababu shida yenye Kenya ni mingi, na hii shida si sisi ndio tumeleta. Hii shida ni ya wazazi wetu, Mr. Speaker. Mimi saa hii nikitoka kwangu asubuhi huwa naomba Mungu na ninasema sitaki mtoto yangu apitie maisha yenye nilipitia. Mr. Speaker, huwa najiuliza kama baba yangu pia angesema hivyo, ningekuwa naongelesha microphone hapa Jacaranda? Singekuwa hapa. Kwa hivyo hii shida si ya Ruto, hii shida ni ya wazazi wetu. Wakati wazazi wengine walikuwa wanakuja Nairobi kugrab Nairobi, wazazi wetu walikuwa huko Siaya wakidansa Wino Lawi, wakitafuta wasichana wenye wako na haga. Sasa hii baba Ruto anakula mali yake, sisi sasa mahaga yenye mababa yetu walikuwa wanatafuta inatudhulumu hapa Jacaranda, Mr. Speaker. Alafu Mr. Speaker, it is so sad. Ati mtu anakuja hapa kujigamba ati yo nyinyi mmekaa kwa gunia na mimi nawahusia kangumu. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Hii Kenya kuna kazi tumewachia wakimbizi. Mkongo ndio mtu ambaye anafaa kukimbia hapa na hizi makahawa na kangumu. Na akituletea ujinga hivyo, akituongeleza kwa kiburi, naweza mobilize hao watu kesho wasikule hiyo kangumu yake, arudi akule na familia yake, kwa sababu hiyo ni madharau sana. Mtu anauzia kangumu, unanunua kangumu yake 10 bob, na baada anakuambia ati oh, mimi nauza kangumu. My friend, my friend, ati mtu sisi ndio tunakaa hapa kwa gunia. Mimi namuonea huruma kijana ya mtu, ndevu imemea, imefanya avocado avocado. Naonelea ninunue kangumu ya 100 ili huyu kijana avae longi mzuri. Alafu anakuja kuringa hapa ati yo mimi nauza kangumu. My friend, mimi nataka kuambia huyu kijana mwenye amesema hapa ati yeye anatuuzia kangumu, asini wajinga. Kesho nitamobilize watu hapa. Msikule kangumu yake kesho. Kesho msikule kangumu. Ndio huyo jamaa apate adabu. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi Mr. Speaker. Mimi kama Mjaluo napenda Ruto juu ya vitu tatu. Kitu ya kwanza ambaye napendea Ruto ni kitu moja. Huyu William Samoei Ruto saa hii bado ako peke yake, Raila hajaweza kuongea. Na kitu mimi nimekuja kugundua leo, hakuna mtu muoga kwa hii dunia kama hii kabila ambayo inaitwa Wazungu. Wazungu ni waoga sana. Kama wazungu walifukuzwa Kenya na Maumau, na Maumau Ruto amemaliza akiwa peke yake, Wajaluo wajaingilia. Alafu natuambia ati kuna vita ingine ngumu hii Kenya. My friend, mimi nataka kuambia watu wenye wanatoka hapa kwa mlima, nyinyi ndio mnajiitanga vijana wa Maumau. Maumau sahii anatembea juu ya gari. Sahii Maumau anatembea juu ya gari. Maumau sahii hawezi tembea na mguu, anaogopa Ruto. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya, nataka kuambia Wakenya, hii Kenya kuna watu ambaye jana nimesikia Mkisii mwingine anasema hapa ati kura ya Mkisii iwezi ibiwa. Mimi nataka niambie Wakenya, hii Kenya kabila yenye kura yao inaweza ibiwa ni kura ya kabila moja, Jaluo peke yake, kwa sababu sisi tunapiganga kura mingi na tunaipiga block, na hiyo kura tunalinda na mawe. Hakuna venye unaweza niambia ati kura ya Mkisii iwezi ibiwa. Kura 400,000 unaiba nini? Namba hata ya kuiba hapo iko wapi? Kura ya mtu kama Mluya unaiba hiyo kura unapeleka wapi? Kura watu wako 8 million na kura yenye wanatoa ni 900,000. Hiyo ni kura unaweza iba. Hii Kenya kura yenye unaweza iba ni kura mbili, kura ya Jaluo na kura ya Mkamba. Mkamba hata kama ni wachache wanajua kumanage hiyo kura yao.
Hiyo 1.6 yote inaingia kwa kikapu moja. Hiyo ndio kura ambayo inaweza iba. Lakini kuniambia ati kura sijui ya nini nini huku, my friend. Alafu sasa hii Wakikuyu wanatuambia ati yao wako wengi. Mr. Speaker, nataka kuambia Wakenya, hii mambo yenye Wakikuyu wanasemaga wako wengi, sisi tunajua ukora yenye wanatumiaga sasa hii. Wakikuyu wanasema wako wengi kwa sababu serikali imekuwa ikiwafavor. Wakongo wanatoka huku Burundi wanakuja hapa Kenya kuuza kahawa na wanapewa ID na hizo ID zao zinasoma jina ya Wakikuyu. Mr. Speaker, hata sasa hii ununue kahawa ya Mkongo hapa utapata inasoma James Maina. Ukinunua tena mwingine huko Donholm inasoma James Maina. Au watu wako na kura za Wakikuyu. Kwa hivyo Wakikuyu hawakuangi wengi, ama foreigners ndio wanapeanga ID. Almost, almost. Hii Kenya, ile kabila ambayo iko na kura yao real ni Wajaluo peke yao, kwa sababu sisi tunauliwa na bado tuko na kura yenye tunaweza piga block. Mimi hakuna kitu ambayo inanibo kama hii mambo ya abduction yenye nasikia ati watu wanasema ati watu wanaabductiwa. My friend, mimi napenda abduction ya Ruto. Abduction ya Ruto, kijana anaweza abductiwa, usikie mwingine amewachiwa huko Kakamega, bado ana explain ati oh, mimi niliwachwa hapa nikaenda disco matanga, nikadance, nikawin dem, dem akanipeleka kwao, ndugu yake akanipea nguo ya kuvaa. My friend, abduction ya Uhuru Kenyatta ungekuwa na time ya kuongea. Ulikuwa na abductiwa hapa, kesho unapatikana River Yala kwa gunia. Umefura unatoshana hivi. Wakiwa na huu Matiang'i. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya, hii Kenya mimi naweza kubali kabila yoyote ikuwe president hii Kenya, lakini hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu, hiyo ndio kabila ambayo siku ya nitaona jina ya Njoroge ama jina ya Mwangi ama jina ya Kamau iko kwa debe, nitaingia hapo ndani ya eri niuliwe. Hiyo debe nitapasua na soka, kwa sababu hii kabila imetuletea shida yote. Mimi nataka kusema hivi, sisi kama Wajaluo tuko nyuma ya William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto hii Kenya anahitaji tu kura ya kabila moja, kura ya Jaluo peke yake, kwa sababu Jaluo atapigia Ruto na asimame nyuma yake na mawe. Ruto hahitaji kura ya Kikuyu. Sisi pia Wakikuyu wamekuwa wakipiga kura mpaka maiti. Sisi pia maiti zetu wamepiga kelele sana, wanatamani kupiga kura. Kwa hivyo mtu wachie nafasi, sisi pia Albert wetu wapige kura.
Albert atapiga kura.
Ndio hii funga. Bunge imeisha.
Una wewe omea.
Haya.
Ongea na unaeko hapa. Ama mimi pia nitawaeko ongea. Ingia pale.
Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion. In short wananiita Heart.